Former Deputy President Rigathi Gachagua has launched a blistering attack on leaders from Northern Kenya, accusing them of intimidation, harassment, and deliberately instilling fear among journalists who are set to participate in a roundtable interview with him at his Karen residence.
Tangu niongee, maredio za Kisomali na Kiborana walinitafuta wakitaka wakuwe na kikao nami, na wakisema ya kwamba wamesukumwa sana na watu ya Garissa na watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Marsabit na watu ya Isiolo, wangetaka tukue na kikao cha faragha tusemezane. Na hao maredio waliponitafuta, mimi nilikuwa likizoni pande ya Mombasa, nikasema ya kwamba kama wakaaji wa Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, Garissa wangetaka kuzungumza nami, mimi nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya lazima nizungumze na hao. Nikachukua ndege nikakuja, na hao maredio zote wakakuwa tayari. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga, kwa sababu viongozi katika hizo kaunti tano hawataki ukweli julikane.
A visibly frustrated Gachagua claims the leaders engineered a boycott of the interview, driven, he says, by the fear of truth coming out.
Endelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti tano ya kwamba wamekuwa marginalized na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Na walijua mimi nitaeleza wakaaji kinagaubaga ni kwa sababu gani umaskini umeendelea kuenea, ni kwa sababu gani hakuna mashule, ni kwa sababu gani hakuna mahospitali, ni kwa sababu gani kuko na njaa. Na hawakutaka niongee na wakaaji wa Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit na Isiolo. Na hao vijana wakauziwa uoga, wakaogopa na wakakosa kufika. Lakini kwa wale wachache wamefika, tutaendelea.
According to Gachagua, every effort was made to block radio stations from Mandera, Garissa, Marsabit, Wajir and Isiolo from airing the discussion.
Kosa sana viongozi kutisha wanahabari wasiongee na kiongozi wa Jamhuri ya Kenya ndio wananchi wasijue ukweli kinagaubaga. Lakini niseme kikwetu, iko msemo inasema mimba ya mwanamke hata ukificha, kuna miezi inafika ile mwezi ya 7, mwezi ya 8 lazima ionekane.
Despite the alleged pressure, the interview went on as planned and was broadcast online through Northeastern Digital Media.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya teknolojia. Sasa tuko na mtandao, tuko na digital platform. Mimi ninajua hata kama wamekataza sisi kuongea kwa redio, ndio watu nyumbani wale wazee na wamama wasisikie maneno. Mimi najua vijana wetu wa Gen Z, mimi najua online warriors wa Kiborana wa Kisomali watapata hii moja kwa moja kutoka peji yangu, kutoka zile platform ziko tayari, na wale wazee na wamama watafikiwa na hii maneno.
Addressing persistent claims that he fuels tribal divisions and sidelines Northern Kenya, Gachagua dismissed the accusations as calculated propaganda meant to turn Mount Kenya residents against communities from the north.
Na leo ningetaka niambie jamii ya Wasomali, kama muko na rafiki katika Jamhuri ya Kenya ni huyu Riggy G ako hapa anasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja. Na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya.
He pointed to the long-standing ties between the two regions, noting their deep business links and shared interests.
Jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana. Sisi ni kama chanda na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta.
Na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale na
Gachagua further argued that the challenges facing Northern Kenya are as a result of a small group of corrupt individuals who he says have exploited the communities for their own benefit.
Northern Kenya as we speak today since devolution 2013. See your lack of resources is accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than a trillion shillings. But when you go to the ground, na ndio niliona governor wa Wajir akinipigia kelele jana kusema amefanya kazi nini, watu wa mchallenge. Ukienda ground, there is nothing.
And responding to criticism from northeastern leaders over development, Gachagua maintained that ordinary residents of the region have no problem with his leadership.
The people of Northern Kenya must be assisted by Kenyans of goodwill, Riggy G being one of them, to give them proper information of what is happening and the way they have been persecuted by their own leaders, the way they have suffered under their own leaders, the way their money has been stolen, the way they have been denied facilities by their own leaders, the way money meant to mentor them has been diverted for personal use.
Majibu Kitsao for CMN